أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب أحدكم يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Rawahu al-Baihaqi. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa wakati muhimu kama huu kwa ajili ya kukumbushana. Ni wakati nyeti, ni wakati muhimu na ni fursa lazima tuitumie. Mida tumepewa afya, tukaruzukiwa na uhai na tukapata na wakati. Ni vizuri afya zetu na pumzi zetu tukazitumia katika dini, kwa sababu ndio maksadul haya, ndio maksudio ya uhai. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hawajaumbwa majini na binadamu, lengo kubwa ni kumwabudu ye Allah. Nilikuwa nataka kuzungumzia thamani ya muda katika maisha yetu tunaoenda nayo, katika mizunguko yetu, katika biashara zetu. Kwa kweli watu wakisema muda ni mali huwa wanakosea. Muda si mali, bali mali haifai kufananishwa na muda. Muda una thamani kuliko mali. Waingereza wakituambia time is money, do not waste the time. Muda ni mali, usinipotezee muda wangu. Wamejaribu jaribu, lakini sisi kwa tiketi ya Uislamu tunasema muda hauwezi kuwa mali, kwa sababu muda una thamani kuliko mali. So mali zimepatikana kwa sababu ya muda au kwa sababu ya wakati. Ilikuwa nizungumzie wakati kwa sababu Uislamu historia inasema ndo wa mwanzo kubuni haya mambo ya timetable, kwa sababu mambo yetu mengi sana sisi yanahitaji sana kuwa na saa. Kheri zetu nyingi sisi zinaendana na time, na time inatokamana na vitu viwili.
Mwandamo wa mwezi na kuzama kwa jua. Wayasalunaka anil maqit, wanauliza watu kutokamana na wakati. Yasalunaka, wanauliza watu kuhusiana na hija, lakini hija utakuta ndani yake wakati, wakati, wakati. Sasa kupitia jambo hili inasikitisha sana, vijana wa Kiislamu, wa baba wa Kiislamu, wa dada wa Kiislamu, mkiahidiana jambo hawaendi na muda. Hili jambo kwanza linaudhi, linakera, na hili jambo linasababisha kuharibu mipango. Ukitaka uharibikiwe, basi Muislamu wa leo kubaliana naye masala juu ya muda. Hata akija kukuazima pesa, shekhe, nitarajie Jumatano saa 2 usiku nitakuletea mzigo wake, basi tarajia ni mwaka mzima, sio Jumatano tena. Wakati unaendana na ahadi. Mtume kishasema sallallahu alaihi wasallam, la dina liman ahda lah, hana dini asokuwa na ahadi. Wakati ni kitu muhimu sana. Angalia tukienda hata katika hadhara zetu au katika shughuli zetu sisi za Kiislamu, unakuta zile shughuli wallahi bado hazistaarabiki. Baadhi ya shughuli hawazingatii wakati. Yaani sisi tunafundishwa protocol na wakati na watu ambao hawako ndani ya dini, labda wako serikalini au labda upande wa pili, basi utaona zile shughuli zao zinaenda kiprotocol na sisi hatuziwezi. Unaenda kwenye hafla mathalan ya maulid, basi anapewa mtu mmoja kwamba sasa kupitia ulimi wangu MC anajielewa. MC achukuliwi kila mtu kwenye shughuli, hawamtaki MC anayemaliza wakati. Utasikia MC fulani ambia a yule ajui bwana anamaliza wakati. Itakiwa MC anajiongeza maneno machache ya kuvutia hadhira, alafu anacheza na wakati na analinda wakati wa shughuli. Na unakuta shughuli za Kiislamu tunaambiwa saa 4 itakuwa imeisha, inaisha saa 7. Na mara nyingine wanaongopea serikali wakaenda kukata vibali sasa, na Waislamu hawafai kusema uongo. Wamesema saa 4 tumemaliza shughuli, saa 7 mnamaliza. Likitokea jeshi la polisi likisema funga shughuli, mnasema tunaonewa. Hamna protocol, hamna wakati. Manake jeshi limekupeni kibali kwamba ndani yake kuna watoto wa shule bwana, kesho itakiwa uhudhurie shuleni, sio watoto wanakesha hawa tena kwa maslahi yenu. Mna vitoto vidogo vya chuo vidogo vidogo mpaka saa 8 mnapiga dufu tu, lakini kibali kilisema shughuli saa 2 kamili imeanza, masaa mawili, saa 4 si tushamaliza kila kitu nakula. Lakini kilichokushindeni muda. Nyie ndo watu wa time, lakini hamchungi wakati. Unakuta MC yuko pale, pengine kuna shekhe mwalikwa, alhamdulillah tuna fadhilatu Sheikh Uthman mathalan hivi, dai kaja akatutembelea, lakini kwa ulimi wangu siwezi kumkaribisha, wanasemaga hivyo, isipokuwa yuko Sheikh Hamisi hapa atatukaribishia, amkaribishe shekhe mwenzie, mlinganizi mwenzie. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, Sheikh Hamisi, tunakuomba utunyanyulie Sheikh Othman azungumze na hadhira. Hilo neno fupi. Sheikh Hamisi akiamka baada ya kunikaribisha anaanza kutoa naye mawaidha sasa. Anapoteza wakati. Haya mambo ya ajabu kuyakuta kwa Waislamu. Akiamka pale anaanza sera zake, Tena Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani al-Karim, inna atainaka al-kauthara. Na pale pale anaanza kushambulia maanswari tena, wasotaka ya maulidi na wafe tutayaso. Shekhe, hujaambiwa hilo, mkaribishe shekhe aseme, sikashapangwa msemaji. Hii ni baadhi ya sehemu wakati hapa mimbarini Ijumaa hapa kuna baadhi ya watu wanaikimbia misikiti. Tumekubaliana msikiti umezungukwa na maduka, basi khutba ianze saa 6:30, 7 kamili tushamaliza kusali, watu wakatarazak, khutba inaisha saa 8. Nchi kama South Africa wanafujo, tunaambiwa hatujafika huko. Ule muda wa sala ukifika bado unaendelea, Allah anasema, hey, Sheikh, time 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 time, kim sala kim sala, unashushwa mimbarini. Wanachunga wakati South Africa, na ndio maana wanafanikiwa bwana. Bondeni wanapaita Ulaya ndogo, time si ndio panaitwa hivyo, Ulaya ndogo. Usinipotezee wakati bwana, mimi nimekuja kumwabudu Allah na Mtume kishasema, kishamaliza, anasema qisratul khutba wa tulul kunuti, maneno ya Mtume haya. Anasema khutba ikiwa fupi na sala ikawa ndefu ni dalili huyu bwana msomi. Lakini ukimuona shekhe khutba ndefu hiyo, kimeo hiyo mtihani. Na basi ukiongea kiurefu ufikiri wanaelewa. Sasa anasinzia naamka na wanachukia shehe amalizi, na pengine anaongelea siasa pale, chama chake kimeguswa, watatamani utoke msikitini. Sasa muda unakwenda hazinogi. Lakini unaonaje watu wakasema, da, yule bwana hutuba zake fupi mno na zimeeleweka hatari. Mambo mengine si utaweka wiki ijayo, ongea mambo matano tu basi watu waondoke wakati. Jengine sasa, jengine, sisi waalikwa kwenye hadhara kama hizo, wanafanya kuuliza, jamani, shughuli ya Kiislamu mimi nitaka kuja, mabwana na dharura, nije saa ngapi? Shekhe, jitahidi uwahi saa moja moja shughuli ishaanza. Unatoka hapa mpaka Kimara, tena waenda mbio, jamani nitawaangusha shughuli. Unafika pale saa 1 mpaka saa 3 shughuli haijaanza. Unaambiwa shehe, pumzika pale ndani kidogo ili uje upokelewe. Pumzika, hata speaker hazijafungwa, hazina protocol. Kwa hiyo mambo ya wakati tunafeli. Mambo ya wakati yanaturudisha nyuma kiuchumi haswa. Ahidiana na mtu sasa, shekhe bwana, kuna kazi fulani, twende, tutaenda lini? Siku fulani. Tuondoke saa ngapi? Saa 7. Ile saa 7 kamili? Hapana. Atafika pale ile time itapotea mpaka saa, mbona shekhe utokei? Ndio nishafika hapa, nakuja sasa hivi, kuliko kuna dharura, mtoto anaumwa, nakuja sasa hivi. Wakati unaisha tu hivi, mtu kishatoka kwake, mshahidiana saa 7. Tena ili uone viroja sasa shekhe, mambo ya kidini yetu ya Kiislamu, yani sisi Waislamu ndo tunautupa wakati, na wakati sisi ndo watu wa wakati. Jambo la mtu kakualikeni, anataka kuoa, kuozesha. Siku moja mtu mmoja nikaenda kumuozesha huko Gongo la Mboto, nilijuta kuzaliwa. Ndoa saa 7 kamili, anaoa mke wa pili. Sasa lile jambo utafikiri lilangumie, kila saa tunampigia yeye simu, e bwana, vipi jambo liko pale pale? Liko pale pale, ndio nakuja hivyo. Ilivyofika saa 7 kamili simu haipatikani. Si tushafika msikitini pale kuoa, simu hazipatikani, katuudhi. Basi wenye bibi harusi wametutolea macho, nyi wazembe nyie, hamfai kupewa mke. Tumenyamaza, tumeinama, kila tukipiga simu haipatikani. Eti nini, imezimwa na mke mkubwa si anakuja kuja saa 9, saa 10, watu wamekasirika.
Alafu shekhe, wakati ni kitu muhimu sana. Basi hata katika makazi huku tunaachishwa, tunafukuzwa makazi kwa sababu hatuthamini time. Ukiahidiana na mtu muda fulani nitafika, hakikisha ule muda umefika. Muislamu, weka kipaumbele appointment, utafanikiwa. Hata kazi zako, hata kama ni ofisi yako, jitahidi kuwahi, weka muda maalum na ule muda fika. Sisi tumefanya kazi sana za vijiweni, gereji kule, hamna unachokifanya mpaka nyumbani unaambiwa sasa hivi unadamka, kuna wateja gani? Au unalako jambo? Sina jambo. Na wazoeza wateja ajue yule bwana hata ukifika saa 1 unamkuta ofisini kwake. Lakini wallahi unaenda ofisi, tena ofisi ya maana, ukifika vipi leo hawafungui, leo kachelewa tu, kapita sijui nyumba ndogo sijui nyumba kubwa, kazunguka kwanza mtaani, huduma zinakufa. Hizi zitigo pesa hizi hana uhakika, mara leo kafungua, mara kafungua saa 4, mara saa 5. Ukiwa na haraka hata umfikirii, na ukipata sehemu nyingine wendi tena kule, hana time, achungi biashara yake. Akija basi mbio mbio, hey, nilikuwa huku bwana, vipi, karibu karibu karibuni karibuni karibuni. Nini we bwana, mapepe bwana we, huna time kazini, tulia kazini. Hii maudhui hii nilikuwa nataka kuizungumzia kuhusiana na time, kuhusiana na wakati. Unajua Mwenyezi Mungu ukifanya kitu chako kwa time pia anakibariki. Tuchunge wakati, na mtu usimwahidi mtu kama hututekeleza ule wakati. Shekhe, utakuja? Nitakuja huo muda, nisubiri. Mtu anakaa na kusubiri tu? Hapana. Kuna watu maumbile yao ni hekima yake Allah, wameumbwa kuchelewa chelewa. Na hii si sifa ya kike, ni sifa ya kiume kama mjui. Fanyeni tafiti, katika tafiti yangu ndo iko hivyo. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume, mara nyingi mtoto wa kike anachelewa kuzaliwa. Huwa mtu akizaa basi siku zote anazaa saa zile zile. Kama ni 12 asubuhi, basi watoto wote 12 asubuhi mpaka anafunga uzazi. Hata mnyama vile vile, kama anazaa saa 1 usiku basi ndo hivyo hivyo. Ila akizaa jinsia ya kike, kama anazaga 12 kamili, atazaa wa kike 12 na dakika 40 au saa 1 kamili. Kwa sababu mwanamke ana mambo yake, hawezi kutoka kule tumboni mpaka apake wanja kidogo, asuke kidogo. Watoto wa kike wanachelewa. Hata wale wenye wasiwasi juu ya watoto wa kike, mbona naona kama siku zimepita. Ukishaona siku zimepita, ambia hakuna hata hatari, umebeba mtoto wa kike. Sasa mtoto wa kike ana mambo mengi, na nyinyi si mnajua hata akishakuwa mtu mzima, akiwa mkeo muandae masaa 2 kabla. Ukimwandaa kwamba saa 7 kamili huo umetoka, atakuudhi. Atakuudhi tu, mara nguo hivi, mara anazunguka we. Khutba zaidi, zile khutba zaidi huwa tunasali saa 1 kamili, alafu unatoa khutba. Basi sisi makhatibu pale tunapata shida kuwaandaa wake zetu, kwa sababu tuende nao katika Idi, hata kama mimi ndo khatibu na ndo sheria inataka hivyo. Basi huwa mimi nawaambiaga watoto waoge usiku, wasioge asubuhi. Alafu kama inawezekana baadhi ya nguo alale nazo wamevaa. Alafu khutba hii tunaondoka baada ya swala, basi utakuta ile baada ya alfajiri tumesali, wanavaa mpaka inafika saa 1 na bado tu ndo tunaanza kutoka. Lakini mwanamke wapi, umwambie bwana saa 1 hii tunaenda, anakuchelewesha. Na ukifika msikitini watu watakutolea macho, we shekhe vipi bwana, umecheleweshwa na mke. Wanawake lazima uandae mapema, hata kuzaliwa huja kwa shida. Na wanawake basi pia katika kupanga muda wana udhaifu. Jambo moja tu ndo wanafanya haraka haraka, kupika. Sasa na mwanaume naye, mwanaume ni jabari, mwanaume mambo yake haraka haraka. Saa nyingine hata kula mwanaume We konda bwana, anakula huku amesimama huku anaendesha gari huko. Twende twende. Mwanaume hazubai. Mwanaume hawi lezilezi. Ukiwa na mtoto wa kiume unamuita na kuita lisando anatokea. Huyu mtizame vizuri, huyu ana matatizo huyu. Mkanye, mfinye, mpige. Nikikuita uwe kama mshale. Mwanaume hafai kujivuta vuta. Mwanaume haamshi. Oe, mwamshe, mwamshe. Mwanaume oye, oye, mwagia maji huyo. Yapo si nzuri sana. Na ukishamka vipi? Twende, twende wewe. Muda wote vitani vitani tu, si mpaka upitie jeshini. Lakini mwanaume mle muda, ngoja usiniamshe, subiri kwanza, subiri, subiri kwanza. Eti mwanaume huyo. Hapana bwana. Mwanaume hawi hivyo. Sasa tuna jambo letu, tunaenda kufanya kazi, wewe unakuja saa 5 kila siku umechelewa. Haya ni matatizo makubwa. Mwanaume hasa jambo linalompa faida, ana uwezo wa kukata mambo mengine. Wakati wa kazi mwanaume hisia za mwanamke zinakaa pembeni kabisa. Mwanaume wa sawa, wakati wa kazi utamu wa chakula anaacha, nitakula baadaye, oya. Mwanaume afagilii kula bwana huyo. Bwana. Wanawake wataka kula na mwanamke anakula kilembo lembo, na mwanaume naye nakuja tiani huo. Mwanaume hata kuitikia kwake, bwana, niambie. Bwana, tia kibao kwanza. Awe stronger kidogo mwanaume. Mambo yake mbio.